13.
Mathayo 14:13
And we are very conscious of time. So verse 13, we shall begin.
mstari wa 13 tutaanzia pale.
When Jesus heard what had happened,
Naye Yesu aliposikia hayo,
he withdrew by boat privately to a solitary place.
aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu.
Hearing of this, the crowds followed him on foot from the towns.
Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao.
When Jesus landed and saw a large crowd, he had compassion on them and healed the sick.
Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao.
As evening approached, the disciples came to him and said, "This is a remote place and it's already getting late. Send the crowds away so they can go to the villages and buy themselves some food."
Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, waage mkutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula.
And Jesus replied, "They do not need to go away.
Yesu akawaambia, hawana haja za kwenda zao,
You give them something to eat."
wapeni ninyi vyakula.
We have verse 17, the disciples answered, "We have here only 5 loaves of bread and 2 fish," they answered.
17 wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili.
Amen.
Amina.
So I thank the Lord for his word once more.
Nashukuru Mungu kwa neno lake mara tena.
I thank God for his faithfulness over the years,
Nashukuru Mungu kwa uaminifu wake kwa hii miaka
even for his enablement for us to stand here and minister the word.
na kutuwezesha kusimama hapa kuhudumu neno.
I think everything is in the plan of God.
Maana kila kitu kwenye mpango wa Mungu.
So where we've read in the book of Matthew 14,
Mahali tumesoma Mathayo 14:13 mstari mdogo.
from verse 13, the Bible says that Jesus took himself to a solitary place.
Maandiko yanasema Yesu alienda faragani.
The Bible says after that, after that.
Maandiko yanasema na baadaye.
So there is something that happened prior to Jesus going to that solitary place.
Kuna tukio lilitokea kabla Kristo hajaenda faragani kuomba.
And it is in the word, but we are not going to read it now because of time.
Na iko kwenye Biblia, lakini hatutasoma kwa sababu ya wakati.
John the Baptist had been beheaded prior to that particular time Jesus now left for the solitary place.
Yohana Mbatizaji alikuwa amekatwa kichwa chake kabla Kristo hajaenda faragani.
Apostles that served God to the last.
Wale mitume waliomtumikia Mungu mpaka siku ya mwisho.
It is not easy to be beheaded because of your faith.
Sio rahisi kukatwa kichwa kiondolewe kwa sababu ya imani.
Sio mchezo.
It is not easy, it's not a joke.
Some of the apostles were boiled in hot oil.
Baadhi ya mitume waliwekwa kwenye mafuta yanayochemka.
Mnajuanga hiyo kitu?
Do you know that story?
The apostles in the Bible, some of them were crucified upside down
Kuna mitume ambao waliwekwa msalabani vichwa vikiwa chini
because of the faith that we profess in this place.
kwa sababu ya imani ambayo tunakiri hapa leo.
And that is why I take this altar and I take this faith with seriousness.
Na ndiposa anachukulia madhabahu haya na imani hii kwa umakinifu.
Because this gospel that we preach, a high price was paid for it.
Maana injili tunayohubiri ililipiwa gharama kubwa sana.
Ililipiwa gharama kubwa sana.
A very high price was paid for this.
So I'm requesting us 2026, let us take this gospel with the seriousness that it requires.
Anatusihi mwaka wa 2026 tukajukumikie injili hii jinsi inavyostahili.
And so the Bible says Jesus went to this solitary place
Maandiko yanasema Yesu akaenda faragani, alienda makuomba.
and he went to pray. But the Bible says that the crowd followed him.
Maandiko yanasema lakini mkutano mkubwa ulimfuata.
Of course, they were attracted by the anointing.
Hivyo basi walivutiwa na mafuta.
And today, as I was thinking about what to minister and even the whole week, the Lord gave me different messages. Huh?
Na leo wakati alikuwa juma nzima anafikiria atahubiri nini, Mungu alimpatia jumbe mbalimbali.
At times I find myself preaching even when I'm sleeping.
Kuna wakati anajipata anahubiri kama analala.
And the message is so nice. I preach it until I feel it. But when I wake up in the morning, I'm like, okay, what was I preaching?
Ujumbe unakuwa mzuri, anahubiri anamaliza, lakini akiamka, nilikuwa nahubiri nini?
So right now there's this word that the Lord gave me.
Lakini sasa hivi kuna hili neno ambalo Mungu alimpatia
That this This year, 2026, for those that shall cooperate with him,
ya kuwa mwaka huu 2026 watakaokubaliana na yeye.
I want to be included in that bandwagon. Huh?
Nataka nihusishwe na kuwe baadhi ya hao
Those that will cooperate with God
watakaokubaliana na Mungu.
is going to turn the ordinary into extraordinary.
Anaenda kubadilisha hali yao ya kawaida iwe sio ya kawaida tena.
God is not a God of ordinary.
Mungu sio Mungu wa vitu vya kawaida.
God is not a God of ordinary miracles.
Mungu sio Mungu wa miujiza ya kawaida.
God is a God of the most unlikely miracles.
Mungu ni Mungu wa miujiza isiyotarajiwa na mwanadamu.
The most unlikely miracle
Muujiza ambao hujatarajia,
to the most unlikely and unqualified person.
kwa mtu usiyetarajia atapata kitu na alichokipata.
That is the God that I'm preaching in this place.
Huyo ndio Mungu ninayemhubiria mahali hapa.
And as long as you cooperate with him,
Na utakapokubaliana na yeye,
he's saying that this year he's going to perform the most extraordinary thing.
anasema atatenda mwaka huu kitu kisichokuwa cha kawaida,
Something that does not go equivalence to your qualification.
kitu ambacho hakiambatani na kitu ambacho umefuzu.
Because God does not look at our qualification.
Mungu haangalii umefuzu kufanya nini.
God does not look at the order of birth.
Mungu haangalii ulizaliwa mwaka gani.
God can bless the last born.
Mungu anaweza bariki mzaliwa wa mwisho.
God can bless the weakling.
Mungu anaweza bariki yule mdhaifu na mnyonge.
We have Gideon.
Tuna Gideoni.
The Bible says he was threshing wheat.
Maandiko yanasema alikuwa akipepeta ngano, alikuwa akificha, maana alikuwa ni mdhaifu, alikuwa ni mwoga.
In fact, he was hiding because he was weak. He was a coward. But the Lord sent his angel.
Lakini Mungu alituma malaika, na malaika akaachilia neno, e shujaa hodari wa vita.
And the angel released a declaration. Mighty man of valor. This is a weak man threshing wheat, hiding because he's not strong.
Huyu ni mtu mwoga, anapepeta ngano afiche, maana hana ushujaa.
But the Lord sent an angel.
Lakini Mungu anatuma malaika.
That is the Lord that I'm speaking about.
Huyo ndio Mungu nayemzungumzia,
The Lord that does not look at your situation.
Mungu asiyeangalia hali yako,
The Lord that does not bless you
Mungu ambaye hakubariki
according to your previous history.
kulingana na historia yako.
Mungu haulizangi good conduct.
He doesn't ask for good conduct certificate.
Tunaelewana?
Are we together?
So it doesn't matter how your life was messed up.
Haijalishi ulikuwa unaishi maisha mabaya namna gani,
It doesn't matter how you may think
haijalishi unafikiria namna gani kujihusu, au ulikuwa umejaribu namna gani.
about yourself and how messed up you are. Because the God that I'm preaching today,
Na maana Mungu ambaye anamhubiri leo
he does not say anybody's too messed up.
hasemi kuna mtu ameharibika sana.
God does not look if you have parents.
Mungu haangalii kama una wazazi.
God does not look if you come from a good home.
Mungu haangalii kama unatoka kwenye familia inayojiweza.
He can perform the most unlikely miracle
Anatenda muujiza usiotarajika,
in the most desolate and dry place.
akitendea mahali ambapo ni nyika na ukavu.
God does not look at you that you come from Kwa Njenga.
Mungu hakuangalii wewe unayetoka kwa Njenga,
It is you that carries yourself as a Kwa Njengan.
ni wewe unayojibeba kama mtu wa kwa Njenga.
But when God looks at you, he sees his child.
Lakini Mungu anapokuangalia anaona mwanawe, anaona mtoto wa agano, mtoto ambaye lazima apate baraka.
He sees a covenant child, a child that is a candidate for blessings. I am a candidate for blessings.
Mimi ni lazima nipate baraka
By virtue of me being a child of God, I do not need any qualification.
kwa sababu tu mimi ni mtoto wa Mungu. Sijafuzu na chochote.
I do not need any high education.
Sihitaji kisomo cha hali ya juu.
I do not need to come from the elite.
Sihitaji kutoka katika familia bora.
Because in this particular parable or this particular story,
Maana katika hadithi hii na hadithi hii,
Christ went to a desolate place.
Kristo alienda faragani.
He went to the most unlikely place,
Alienda mahali pasipotarajiwa na kuwa na chochote,
a place that is most unattractive.
mahali ambapo hapana mvuto wowote.
To the eyes of many, Kwa Njenga is not an attractive place.
Katika macho ya watu wengi, Kwa Njenga si mahali panavutia watu wengi.
Pipeline is not an attractive place.
Pipeline sio mahali pa kuvutia watu wengi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Kwa Njenga is, in fact, Kiswahili wanasema kitongoji duni. Si ni kweli?
It's called a slum.
Unajua hata ukisikia news katika kitongoji duni ya wapi wapi.
Ukisikiza news wanasema kitongoji, lakini Mungu hakuangalii na hayo macho.
But God does not look at you with those eyes. God looks at you with a different eye.
Mungu anakuangalia na macho tofauti.
God sees you as his child.
Mungu anakuona kama mtoto wake,
And he's a God who is able to turn around
na ni Mungu anaye uwezo wa kubadilisha
So that even the nations will look and they shall testify that there is a God in heaven.
ili mataifa itaangalia na watashuhudia kuna Mungu mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
God does not, you know, he does not look at us the way we look at ourselves.
Mungu hatuangalii jinsi tunavyojiona.
It doesn't matter.
Haijalishi
Even if maybe you got a child or children, or you're single, you're married, you're searching, you're young, you're dark, you're...
kama ulipata watoto, mtoto, wewe hauna mtu, uko sijui hivi, uko hivyo, you don't have anything.
Mimi sinako mutu. God does not look at you.
Mungu haangalii hiyo.
Ama nilikuwa nimeoa bibi akakimbia.
Oh, I was married and she went away.
God does not look at that.
Mungu haangalii hiyo.
Ama nilikuwa nimeolewa bwana akakanyaga mafuta.
Oh, I was married, then the husband went.
It doesn't matter.
Haijalishi.
Unajua wanaume siku hizi ndio wanapack.
Nowadays men pack.
Kitambo wanawake ndio walikuwa wanafungana vitambaa.
Kitambo wanawake walikuwa sema naenda kwetu.
Naenda siku hizi wanaume ndio wanaenda kwao.
Siku hizi wanaume wanasema wanaenda kwao. Sasa is it?
Si ni kweli? Wanaume si siku hizi nyinyi ndio mnapack.
Is it? Do we pack?
Mwanaume ananyamaza.
He is quiet then.
Ananyamaza.
Acha niende kwetu tu sasa.
Alafu siku moja anapanga tushati tu, hata wapangangi vitu mingi kawa mama. Amen.
They don't pack a lot like women.
Mama akienda kwao anaita boda boda tatu. We beba hii, we beba hii, we beba hii.
When a lady is going home to her father's house, she carries a lot of boda bodas.
Moja imebeba stove na
Another one stove, another one this.
ingine imebeba bra za miaka 7, ingine imebeba stockings.
Ingine.
Amen.
Amen.
Mwanaume akihama anahitaji tu shati moja, vest moja, longi moja, hata hizo zingine si lazima.
When a man is shifting, he needs one trouser, one shirt.
Amen. Right?
Wanadada wanakusanya mizigo tofauti.
Okay, that is not the message. Amen.
Hiyo sio ujumbe.
That just shows how different we are.
Hiyo inaonyesha utofauti wetu.
So Jesus was in a desolate place.
Kristo alikuwa katika faraghani.
And he performed the most unlikely miracle in the most unlikely place.
Akatenda muujiza usiotarajika mahali pasipotarajika,
And using the smallest thing.
akitumia kitu kidogo zaidi.
The disciples told him, we only have 2 fish and 5 bread.
Wanafunzi wakamwambia, tuna samaki wawili na mikate mitano.
And the people, the Bible says the crowd
Na maandiko yanasema ana mkutano
was 5,000 plus.
ulikuwa ni watu 5,000 na zaidi.
So if you do math, Samila yuko, if you do mathematics, how can 2 fish,
Ukifanya hesabu, samaki wawili, mikate mitano,
5 loaves of bread, how can they feed 5,000 and plus?
hata ukifanya division, can you divide 5?
Hata udivide BODMAS, ufanye algebra, haiwezi work.
It doesn't, haiwezi manage.
Hata hapa saa hii tukikuja ati tuko na family day, alafu Joyce afike hapa na mikate 5 na fish 2.
We have family day. Then just comes with 5 loaves of bread and 2 fish.
Tutamwambia wacha jokes bana.
Hey, tamwambia sisi, we had planned for this day.
Tulikuwa tumekaa mkushiba. So God or Jesus himself, he performed the most unlikely miracle
Yesu mwenyewe alitenda muujiza usiotarajiwa mahali ambapo hakukudhaniwa,
in the most unlikely place and in the most unlikely way.
akitumia njia usiyotarajia.
That is the God I'm talking about today.
Huyo ndio Mungu nazungumzia leo.
You,
Wewe, mwaka huu ukiamini na mimi,
this year, if you believe with me, God is performing a very unlikely miracle.
Mungu anatenda muujiza usiotarajia,
A miracle that is not equivalent
muujiza ambao hauambatani na hali yako,
to your qualification. A miracle that is not equivalent
muujiza ambao hauambatani na hali yako.
to your status. That is the God I'm preaching today.
Hiyo ndio Mungu namhubiri leo.
How many people believe with me?
Wangapi wanaamini na mimi?
I believe it myself that me, Caro Atieno, mtoto wa Ochieng na Agnes.
Mimi mwenyewe naamini ya kuwa mimi Amua Kiplangat. Yes, the son of Emily and Charles.
Endelea, tumaliza. Anaitwa wako nani?
Emily and Charles.
Emily and Chalo. Amen.
Amen.
Kijana wa Emily and Chalo. Amen. Anaitwa Kiplagat Amua.
Yes.
Amen. God will perform a miracle that does not equivalent, kama hiyo ni kizungu, with how he grew, where he grew, who he is, his educational background.
Mungu atatenda muujiza ambao haulingani na jinsi alikomaa, alilelewa wapi, yeye ni nani, masomo yake.
How many people believe with me?
Wangapi wanaamini hiyo?
Mimi ninaamini.
I believe that.
In fact, ninahisi najihubiria. I have a feeling.
She's feeling we are preaching to ourselves.
Yeah, we are preaching to ourselves, right?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is performing something that only him can do.
Mungu anatenda kitu ambacho ni yeye pekee ana uwezo wa kufanya.
Mimi ninajihubiria.
I am preaching to myself.
Only him can do that to Caro.
Ni yeye tu Anaweza fanya kuamua.
It is only God that can do that to her family.
Ni Mungu tu anaweza fanya tu.
It is only God that can do this to Apostle.
Ni Mungu anaweza fanyia tu hii familia yangu.
Because there are so many men of God out here, more qualified than him.
Maana kuna watumishi wengi sana pale nje zaidi yake.
They have gone to theological school.
Wameenda katika shule za Biblia.
They have degrees.
Wana shahada nyingi.
They have PhDs.
Wana PhDs.
When they open their mouth to speak, you think it is a Greek dictionary.
Wanapofungua vinywa kuzungumza, unadhania hii ni dictionary inatembea.
Pantolomeo Kankolongogo. But God does not look at that.
Lakini Mungu haangalii hiyo.
God looks at your heart.
Mungu anatazama moyo.
A heart that is deprived of unforgiveness.
Moyo ambao unasamea.
Samehe.
Forgive.
Forgive.
Samehe.
Unajua kuna watu wengine wako impossible kuforgive.
There are people forgiving with them it's a no go zone.
But you know, unforgiveness is an obstacle.
Lakini unajua kutosamehe ni kizuizi.
Tena kubwa sana.
A very big hindrance.
I can tell you, I can give you a testimony of how unforgiveness affected my life.
Naweza kuwapatia ushuhuda ya njia kutosamehe kuliathiri maisha yake, na akakuja kugundua ili mimi nisonge, ili nifanikiwe, lazima nisamehe, na vile vile lazima
And I came to the realization, for me to thrive, for me to succeed, I have to forgive, and I also have to remove every pride from my heart,
niondoe kiburi moyoni,
knowing that anything that God does,
nikijua chochote ambacho Mungu anafanya
it is not for me, but it is for His glory.
sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya utukufu wake.
I am just a vessel that God uses to prove that He exists.
Mimi ni chombo ambacho Mungu anatumia kuonyesha ya kuwa yu hai.
Usiwahi jibeba kwa sababu ya kenye Mungu amekufanyia.
Never boast of yourself because of what the Lord has done to you.
Do not use whatever God has given you
Usitumie kile Mungu amekupatia kukejeli wengine.
to mock others. Tunaelewana?
Are we together?
Kama Mungu amekupromote kutoka kwa one room na akakupea one bedroom, that is just a tip of the iceberg.
If God has promoted you kutoka nyumba ya chumba kimoja, he gave you one bedroom. Hiyo ni tone tu ya the.
Unajua tip of the, yani anakuonyesha anaweza ngafanya.
He's showing you that he can do.
Tunaelewana? Sasa wewe Mungu amekutoa kwa one room.
God has removed you from a one-roomed house,
Kama ile yangu ya Fogodhari, eh?
like the one that Fogodari used to own.
Ile yetu. Amen.
Amen.
Akupelekeko watu wengine wakipromotiwa, hapo ndio shida iko.
When other people get promoted, that is where the problem begins.
Aendeko tu kwa one bedroom.
You are just in a one-bedroom house.
Sasa anatembea na watu wa one bedroom.
Now you work with people who own one bedrooms.
Utaki watu wa single room.
Don't need now single people, see people in single rooms.
Hata ukipiga story inapelekana tu na bedroom.
When you talk, you talk, and my bedroom.
Ati unajua hata akio pusi yangu nisumbua, imagine inashindianga tu kwa bedroom woyekai. Hata sijui nitafanyaje hiyo pusi. Inapenda bedroom yangu. Akio pusi. Sijui.
This cat with my bedroom.
Ununueko fridge.
When you just buy a fridge,
Hiyo pusi ilinigwaria fridge, I'm so hurt.
I'm so hurt. This pussy scratched my fridge.
Alafu imagine nikifukuza ikarukia microwave. Hiyo pusi imenizoea.
Hii pussy with this cat.
Alafu tena inarukia home theater yangu. Imagine home theater.
Imagine this.
Hii pusi heshimu vitu zangu.
This cat.
Ha one bedroom.
Just a one bedroom house.
Mpaka na aki sijui vile watu survive kwa single room. Guy mwadhani.
I don't know. How do you by the manage in a single room?
Si mnakuanga asubuhi mnasikia kama hewa ni I mean, it must be congested in the one bedroom.
It is so stuffy. Yeah, it is.
Eh? Mimi na feeling ni ngumu. Na sasa umeshaishi kwa one bedroom mwezi, hata hujalipa rent ya mwezi ya pili.
Na hata hujalipa miezi mbili.
Hallelujah.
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 Pride.
Kiburi.
Pride will make you not go to the promised land.
Kiburi kitasababisha usifike nchi ya ahadi.
Ask God to give you. Kuna wimbo inasema niondole majivuno.
Komesha kiburi.
Si mnasikizanga?
You know the song?
Mimi sijui kuimba. Amen. Si mnaijua?
You know the song?
Ni ya nani?
Muhando.
Oh, niondole kiburi. Hey, si bado mmesikia kitu nimesema?
So you still hear what she's saying?
Because kiburi is an ingredient for failure.
Maana kiburi hicho ni kidonge cha kuanguka.
Amen.
Amina.
Unaomba upate Bwana, ukipata Bwana sasa hata ile kazi uliko Kwanza hapo kwa Bwana.
You pray to get a husband. When you get the husband, Now there where now the husband is.
Ile kazi ulikuwa unafanya kwa church.
What you used to do at the church.
Kwa kanisa kitambo before upate Bwana ulikuwa very committed, sister.
Before you got husband, you were so committed, sister.
Before Bwana, roho yangu siwezi kosa maombi. Mwana, amen.
Amen.
Alafu sasa siku ile umepata Bwana, umeingia comfort zone.
Now when you get now the husband, you're so reluctant.
Mpaka unasema aki mimi sijui vile watu wengine hawajaolewa hii mwaka.
Until you say, hey, I don't know how people will get married this year.
Yaki sielewi. Yaani mtu 1 year, 2 years inapita hujaolewa.
Hey. 1 year, 2 year, you're not married.
Kwani uko na shida gani?
How? What challenge do you girls have?
Ah? Naona sahau ulikuwa unalia kwa kesha. Ah, baba wa manabii, nimefika 40.
And you forget you used to cry the entire kesha.
Amen. Tuko pamoja?
Are we together?
Kiburi.
Pride.
Unajua hata my husband hakuniambia woye. Anyway, I think hii chama iishe haraka juu my husband ukam mapema. Na siku ile ulikuwa single, unakula mpaka mandazi unabeba, ukai chama una njugu round 2, round 5. Lakini manze my husband upenda niende home mapema. Hallelujah. Siku ile my husband atakuwa my husband. Amen. Tarudi tena kwa hii madhabahu kwa apostle.
You become an apostle.
Umepata Bwana. Sasa hata apostle hata akikwambia ukuje kanisa, nitaona.
I have a husband.
Kwanza kuna kitu unibo sana.
You say, I'll see. There's something that disguise.
Ati tuko pamoja, nitakuja tu.
We are together, I'll come.
Kwani unakujianga nani? Mimi nimemaliza kuhubiri.
What do you come for?
Ati nitakuja tu, like apostle, nitakam, relax, iko nini? Ah, acha kunisumbua man, nitakam. Hallelujah. Nitakuja tu, unasikia?
I'll just come.
Nitakuja tu. Tu no en ga maringa. Hiyo tu inakuanga ya nani?
What is the use of two?
Alafu sasa ile mapepo yanakutesa usiku.
And now when things press you down at night, you are the first person here.
Wewe ndio wa kwanza hapa. Hapa niombe. Niombe.
Pray for me, pray for me.
Amen. Unaamsha apostle kwa usingizi saa 9, nyanya yako amekukimbiza ka gari ya miraa.
Your grandmother has chased you.
Lakini mapepo zikienda, nitakuja tu.
When now you redeem, you deliver, now you switch.
Kuna mwingine alikutananga na Illuminati weekday. Aliingia kwa hii gari ka Subaru Legacy. Amen. Aliingia kwa hii kanisa ka Subaru. Brrrr. In fact, exhaust tu ndio hakuwa nayo. Amen. Break ya kwanza ni pale kwa ukuta. Baba wa manabii. Lakini hey, hawa hey. Acha tumalize kuhubiri.
Let us finish preaching.
Amen. Lakini sema 2026 mimi sitakuwa hivyo.
But say 2026, I won't be that person.
Ati umebuy flat screen sasa hiyo siku uendi church. Ah.
Now you've bought flat screen. That day you're not going to church.
Ati napendanga kuwatch, imagine upenda service za nyumba.
I like watching service at the television.
Umebuy 40 inch.
Because you have a 40-inch television.
Ume graduate from Mgongo Mture. Amen.
Umefanikiwa ukaachana hii vitu ya migongo migongo.
Sasa 40 inch haikuruhusu kukuja kanisani.
Now your 40-inch doesn't allow you to come to church.
Ati amanze mimi napendanga tu kuwatch huyu pastor anahubiringi kwa TV. Hebu nikumbushe jina yake. Anaitwanga nani woye? Wacha nitarudi kwa YouTube yangu ni Ginene. Juu uliacha kutumia TV ya kulipa, si ndio?
Uliacha kutumia TV ya kulipa.
Sasa unatumia ya YouTube. Eh?
Now you use a YouTube, a smart TV.
Sasa ukuji church.
Now you're not coming to church.
Nawaona. Na si nyinyi, ni kanisa ingine iko huko chini inaitwa Ginene.
Not you, but
Amen.
it's another.
Serve God in and out of season.
Tumikia Mungu nje na ndani ya misimu.
Serve God when you're hungry and when you're full.
Tumikia Mungu ukiwa na njaa na ukishiba.
Be found in the house of the Lord.
Patikana kwa nyumba ya Mungu.
Because these unlikely blessings,
Maana hizi baraka ambazo hujatarajia sio za kila mtu,
they are not for everybody. They are for those that shall diligently seek God.
ni za wale watakao mtafuta kwa uaminifu.
God will exalt you and remove you from the miry clay.
Mungu atakuinua akutoe kwenye matope telezi
But based of your heart,
kulingana na moyo wako.
God will look at your heart and say, if I bless Cleopatra, I will be losing her.
Mungu ataangalia moyo na aseme, nikibariki huyu nitakuwa nampoteza.
Do not be, in fact, that is what I always tell God.
Hiyo ndio mimi huwa naambia Mungu, nisipatikane katikati ya wale watu
Let me not be a candidate whereby God puts me in a category
ambaye Mungu ananiweka kwenye msururu wa watu ambao wanabarikiwa na mpaka hiki kiwango, maana nikipita kidogo nitampoteza.
that I can only bless her this far, because if I pass here, I shall lose her. And I always tell God, search my heart, humble me, God, give me the revelation that anything and everything that comes my way, every favor, every open door that comes my way, it is not my doing.
Wanaambia Mungu, chunguza moyo wangu, ninyenyekeshe Mungu, nipe ufunuo ya kuwa chochote na kila kitu kinachokuja kwangu, kila kibali, kila mlango wazi inaokuja kwangu, sio matendo yangu, Sio kufuzu kwangu, ni wewe Mungu.
It is Not my qualification. It is you, God. And with that, God will open doors
Kwa hiyo tu Mungu atakufungulia milango ambayo haina vizuizi.
that has no limits. Tunaelewana?
Are we together?
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna ndugu mwingine tuko na yeye, tuligrow na yeye, na sitasema jina lake, Apostle anamjua.
Apostle know this brother.
Siku hizi yeye ni bishop.
Nowadays he's a bishop.
Let me tell you, that guy nowadays doesn't talk English normally. Ah?
Huyo ndugu hazungumzi kizungu chetu hiki.
Juu kwa neema tu.
Because of a grace.
Kaneema tu.
Just a portion of a grace.
Alipanda hako ndege akaenda States.
He flew to States.
Na kuambia sitaita jina yake.
I won't mention the name.
Siku hizi hata akiongea na fanya like, okay, huyu ni yeye, eh? Like, you know, I'm gonna go to the next program. Yawa. Si tu nule Bukusu nilikuwa najua juzi.
This is just the normal Bukusu guy I know.
When God blesses you, do not change the way you are living.
Mungu anapokubariki, usibadilishe mtindo wako.
Do not change. Do not show people.
Usibadilishe mtindo kuonyesha watu.
Ati sasa amua vile ataenda ng'ambo.
Sasa now when I go there, sasa this is the son of Kiplagat.
Huyu kijana tu ya Kiplagat. Sasa ana change kila kitu.
Sasa mimi hata nitakuwa mrefu.
Hata atarefuka. Amen. Hiyo yeye ndiye amesema. Hata spinka sasa si spinka.
Sasa spinikani.
Spinka ni oh, you know my wife sprinkle. Hallelujah.
Hallelujah.
That is not the God we are preaching.
Huyo sio Mungu tunayehubiri.
God requires our humility.
Mungu anataka unyenyekevu.
The most unlikely miracle
Muujiza ambao haujatarajia,
in the most unlikely place,
sehemu ambayo haujatarajia,
in the most desolate place,
mahali ambapo ni faragani zaidi,
a solitary and desolate place
mahali faragani pasipo na watu, ni mahali pa upweke,
is a lonely place, is a place where there is no potential, that you are in a desolate place.
ni mahali ambapo hapana uko katika ukavu, upweke.
When you look at your life, it looks very desolate.
Ukiangalia maisha yako inakaa upweke zaidi.
Maybe you look at your life and you see like you have many wasted years.
Pengine unaangalia maisha yako unaona una miaka mingi sana uliyopoteza.
With God, there is no wasted years.
Kwa Mungu hakuna miaka inayopotea.
Mimi bado narudia hiyo.
I repeat this.
With God, there is no wasted years.
Ukiwa na Mungu hakuna kupoteza miaka.
Narudia tena mpaka iingie ndani yako.
I repeat until it sinks in you.
With my God, there is no wasted years.
Na Mungu wangu hakuna kupoteza miaka.
Because God is able to change a situation
Maana Mungu ana uwezo kubadili hali kupitia dakika tu
within a minute and restore all the years that the cankerworm stole.
na arejeshe miaka yote ambayo parare walikula.
God is able. You know, Apostle told us, this is the year of divine connection.
Mungu ana uwezo. Apostle ametufundisha huu ni mwaka wa Mungu kutuunganisha kwa njia ya kiungu.
Mimi hiyo kitu nimeibeba na mikono yangu mbili na miguu na roho na akili.
I have carried that vision with my mind, strength, energy.
This is the year of divine connection.
Huu ni mwaka wa kuunganishwa.
Meaning that the connection is not me.
Inamaanisha sio mimi nayeunganisha,
The connection is not based off my capabilities.
haitokani na uwezo wangu,
The connection is based off God.
kunatokana na Mungu.
And the years that I may feel have been wasted,
Na miaka ambayo unaweza hisi ilipotea,
God is able to touch only one person.
Mungu ana uwezo wa kugusa mtu mmoja mmoja.
Just one person. Mnaniamini?
Do you believe this?
Si kuniamini, mnaamini Mungu.
Do you believe God?
God is able to touch one person.
Mungu ana uwezo wa kugusa mtu mmoja.
God is able to shift a small situation.
Mungu ana uwezo wa kugeuza hali ndogo tu.
Sijui kama nanielewa.
I don't know if you understand this.
Nasikia tu nikaa najihubiria.
She's feeling like she's preaching to me.
Years that I've felt that I have wasted.
Miaka ambayo unahisi umepoteza.
God is able to do. Unaona vile unawakishanga stima tap.
Do you see the way you switch on lights?
Vile unawakisha stima ni sawa vile unawakisha ile taa ya ushago. Unaona ile taa ilikuanga na chumni. Unajua chumni?
Mnajua ile taa ya chuma ile ya kupump?
Ile ulikuwa unatoa chumni, unapanguza, sisi tunaita kwa Kijaluo chumni. Amen.
Yeah, chimney.
Unapanguza chumni, alafu unaangalia kama hiyo nini, the wick, unainyoa.
You wipe the glass thing na tambi. Unaangalia tambi kama iko sawa,
Ai, kwani majenzi hawajui hiyo? Na waelewa, sisi tunajua hiyo, si ndio?
they can't understand these things.
Alafu unaiwakisha, alafu unaweka hiyo glass.
Then you light it. Now you put now the chimney, the glass.
Now God is able to do like a light.
Mungu ana uwezo wa kufanya kama taa ya umeme, kubadilisha hali.
He's able to switch your situation. Afanye tu ta.
Just one touch.
Just one touch.
Mguso mmoja tu.
The years that you felt were wasted.
Miaka ambayo ulihisi umepoteza, Nguzo mmoja Na unapata mageuzi.
Tap. and a turnaround change. And that is why we say, Jehovah turns my life around.
Na ndiposa tunasema,
Jehovah turns my life around.
He makes a way where there seems no
way. Jehovah has the final say. Hey! My age might have a say.
Miaka yangu inaweza kuwa inazungumza ya kuwa mimi ninaenda nikizidi umri,
that I am retired, that I might now be wanting to retire back home.
Naweza kuwa nakaribia kurudi nyumbani.
My qualifications may have a say.
Kufuzu kwangu kunaweza kuwa kunazungumza
that I cannot sit in that office.
Siwezi kaa katika ile afisi.
Hey, my background may have a say that I am not qualified for that.
kule nilikotoka kunaweza kuwa kunazungumza ya kuwa sijafuzu kupata hichi.
But when Jehovah turns my life around, Jehovah turns my life around.
He makes a way where there seems no
way. Jehovah has the final say. Hallelujah.
Hallelujah.
Huyo ndio Jehovah naongea juu yake.
That's the Jehovah I'm speaking about.
People will look at you and say, Huyu ni ule mwenye alikuwa anauza
Watu watakuangalia. Is this the person that used to sell?
Mwenye alikuwa anatembea na melon kwa ndoo.
He used to walk with melon in a bucket.
Because Jehovah, when he turns your life around,
Kwa sababu wakati Jehovah atabadilisha maisha yako,
he can make you now a supplier.
Anaweza kufanya uwe wewe ndio supplier.
Wewe tu kazi ni kukaa na smartphone yako.
Yours is just sit with your smartphone.
And unaambia Amua nionyeshe statistics.
Naambia nionyeshe, unajua nionyeshe nipige hivi.
Unajua Amua amefanya statistics. Sasa hii lori imetoka na melon na Rumoro, melon hata sijui zinameanga wapi.
Hii is coming, hii Limuru.
Ni wapi zinamea? Whatever. Amen. Hii imetoka na melon Limuru.
Hii imetoka na Limuru melon suko.
Hii nayo iko huku, so my job is just to do the statistics and to make sure that my money is in the account.
This one nataka tu mimi nikufanya mahesabu yangu nione pesa zangu ziko sawa.
My job is just to reconcile.
Ni kufanya tu reconciliation kidogo tu.
My job is to reconcile. I only need to reconcile my accounts.
Nataka tu niangalie hapa pesa iko faida wapi.
Hiyo hiyo. Nani anaamini kuna Mungu kama huyo?
How many believe there is that God?
Hallelujah.
Hallelujah.
Paul Ngei sahi aseme, oh, I'm in the moving business. Oh, my truck is moving people from Githurai, hata si Githurai, from Karen to Loresho.
Sasa mimi niko gari yangu inatoa watu huko Karen, huko Loresho.
All I need to do is statistics.
Mimi nataka tufanye mahesabu yangu.
Because Jehovah turns my life around.
Turns my life around.
Amen. He does a 360 degree turn.
Amen. Anafanya mageuzi ya 600, 360.
People will look at the 19.
Watu wataangalia under 19.
Usiala under 19.
Is this under 19?
Under 19 amefungua biashara yake kubwa sana.
She has her own big business.
Kazi ya under 19 ni kuangalia tu, okay, how are my profits coming in?
Her work is okay, profit inakuja, inaenda, inaenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kazi ya under 19 ni calculate tithe ni how much.
The work of under 19 is just to calculate tithe.
That is the God I'm speaking about.
Huyo ndio Mungu nayemzungumzia.
That is the God I'm speaking about.
Huyo ndio Mungu nayemzungumzia.
That is the God I'm talking about.
Huyo ndio Mungu nayezungumzia.
That people will say there is a God in heaven.
Watu watasema kuna Mungu mbinguni.
When people see John, anatoa gari kwa parking, huh?
Watu wakiona John, he is now coming from a parking lot.
Because of his faithfulness and God giving him the desire of his heart.
Kwa sababu ya uaminifu wake. Na Mungu anapatia haja ya moyo wake.
Because wacha niwaambie kitu, hizi magari hatuendi kuendesha mbinguni.
Let me tell you something. These vehicles, we won't drive them in heaven.
Ama nani anapanga kuenda na driving license mbinguni?
How many are planning to go to heaven with their driving licenses?
Ati Malaika Gabriel, hii ni license yangu.
Now, Angel Gabriel, mimi hii ni yangu.
Nataka kukimbia kwa shamba ya mwituni. Hakuna.
There, there is nothing like that there.
Hakuna. Those things we enjoy them here.
Hayo mambo tunayafurahikia hapa.
Let us stand on our feet.
Tusimame juu.
And I'm talking about a God of a turnaround.
Nazungumzia Mungu wa mageuzi.
And I'm talking to people that I know are potential.
Na nazungumza na watu ambao najua ni watu wana uwezo.
They are potential for God's turnaround.
Wana uwezo Mungu awabadilishe.
You are potential for a turnaround.
Unawezekana ubadilishwe.
You are a potential candidate.
Wewe ni mtu ambaye unawezekana ubadilishwe.
That is why I'm preaching with such a passion.
Ndiposa nahubiri na moyo.
Because I know I am talking to potential people.
Maana najua nazungumza na watu ambao wanaweza.
People that are not written off.
Watu ambao hawajaisha.
People that are potential.
Watu ambao wana uwezo.
People that are special in the eyes of God.
Watu ambao ni wa dhamana machoni pa Mungu.
Lift up your hands before his presence.
Tuinue mikono yetu mbele zake.
Nataka umwambie tu, Nakuabudu maana ndiwe Bwana. And I want you to sing by faith.
Nataka uimbe kwa imani.
Nakuabudu maana ndiwe Bwana.
Na
Nakuabudu maana ndiwe oh, nikuitapo
ni Bwana nikuita
tapo Bwana nashuka.
Bwana shuka.
I just feel the Spirit of God telling me this thing.
Na Roho wa Mungu ananiambia leo,
And I want to request our apostle.
nataka nisihi mtume wetu,
If you want
ukihitaji
just a special anointing, by faith, we'll not pray.
kupakwa tu mafuta kwa imani, hatutaomba.
Just come, be anointed, go back as we worship.
Unakuja unapakwa mafuta unaenda,
And then we go to the Holy Communion.
alafu tuende katika kushiriki meza ya Bwana.
We will not pray.
Hatutaomba.
And the anointing oil has the potential to break yokes.
Na mafuta yana uwezo wa kuvunja kila nira.
We just anoint and you go.
Tunakupaka mafuta unaenda,
We anoint and you go.
tunakupaka mafuta unaenda,
And you wait for God.
na unangojea Mungu.
You just wait for God.
Ungojee tu Mungu,
Because we are not able to do anything.
maana hatuna uwezo wa kufanya chochote.
I have no power at all.
Sina uwezo wote, namtegemea Mungu tu.
I totally depend on God. That plot that you've been wanting to buy, that struggle that you've been having,
Hiyo shamba ambayo umetaka kununua, kung'ang'ana ambako umekuwa uking'ang'ana,
just anoint and go and wait for God.
pakwa tu na kwenda kungojee Mungu.
Just wait for God. That business that you have been hoping to have, you have been wanting to come out of this situation.
Hiyo biashara ambayo umekuwa ukitumainia, umetaka utoke kwa hiyo hali,
The next level anointing,
kiwango kingine, mafuta ya kiwango kingine,
that sicknesses will be broken,
magonjwa itavunjika,
chains will be broken just by the anointing.
minyororo itavunjika kwa ajili ya mafuta.
Because there's a God in heaven and he sees our hearts.
Maana kuna Mungu mbinguni ambaye anaona mioyo yetu.